Mzuri zaidi eh? Sawa sawa. Naomba nimpatie dada alafu nitakupatia. Karibu sana.
Asante. Kwa majina yangu naitwa Reverend Albert Mbugi, nimetokea Institute of Development Studies. Napenda kuendelea kuchangia mada yetu ya leo. Kwanza kabisa, kabla hatujaanza kuilaumu mifumo, tujilaumu wenyewe vijana kwa sababu tunachukuliwa na vitu kama utandawazi. Unakuta kijana kama hana bando, basi hiyo siku yake itakuwa ni mbaya sana. Je, analitumia hilo bando kufanya nini? Vijana wengi hatumii bando kufuatilia nini kinaendelea bungeni. Kwa mfano sasa hivi kuna miswada mitatu inajadiliwa kule bungeni, lakini vijana wengi hatufuatilii, hatushauri nini kifanyike kwenye ile miswada. Ni kwa sababu mabando yetu tunayopata tunayatumia kuangalia odds za betting. Tumetingwa na mipira. Mipira imetufanya vijana tumetingwa, hatuchangii masuala ya bandari, yanapita tunaangalia vitu vyetu vinaondoka, hatuangalii miswada inayojadiliwa, hatufuatilii kwa sababu tumetingwa na betting, tumetingwa na kuangalia Joy Boy katoa mwimbo mpya, ndio kinachotumeza sisi vijana. Lakini licha ya hivyo ndio tunakuja pia kuilaumu mifumo yetu. Mifumo yetu imetutengenezea viongozi ambao ni wakubwa wetu wametutangulia, ambao ni wabinafsi sana. Unakuta kiongozi ni mbunge tangu kipindi cha Nyerere mpaka sasa bado ni mbunge. Wewe kijana unapata nafasi saa ngapi ya kuwa kiongozi? Kuanzia kule ndani kabisa kwenye system ya uongozi wa vyama vyetu, hasa chama tawala. Kule ndani kabisa wapo tayari kumkata kijana ambaye labda hana fedha lakini ana uwezo wa kuongoza. Lakini kigezo tu cha fedha wanamuondoa kwa sababu hajatoa rushwa, hajaonga wajumbe. Lakini wapo tayari kuwapitisha wale wazee ambao hawajafanya chochote kwenye hilo eneo tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere mpaka leo, bado wanapewa uwaziri, bado wanakuwa wabunge. Wanaongea nini bungeni? Wanafanya nini? Lakini pia tukijikita kwenye swala la ubinafsi, linapelekea vijana kukata tamaa na kujiondoa kwenye masuala ya siasa. Nenda kawaangalie mabinti sasa hivi wametingwa kusuka mitindo mipya ya nywele, kuangalia mavazi gani mapya yametoka, hajui chochote kuhusu miswada inayoendelea, hajui kwamba kuna uchaguzi 2024, hajui chochote kwa sababu tu vijana hawana nafasi kwenye siasa, wametengwa. Hiyo imepelekea wajiondoe. Wamejiondoa kwenye masuala muhimu ya nchi, wamegeukia kwenda kwenye starehe, shisha, pombe. Huko ndo utawakuta vijana wengi. Nenda maeneo ya starehe kipindi cha sikukuu, vijana ni wengi kuliko wazee. Kwa sababu gani? Wametengwa na viongozi wao wakubwa ambao ni wabinafsi. Lakini pia kitu kingine ni udumavu wa akili. Vijana unavyowaona ni vijana, lakini wameshakuwa wazee kiakili. Kwa nini? Wamekuwa mbilikimo wa kufikiri. Wanafikiri kupitia wazee. Wazee wamekuwa wakitutumia vijana. Unakubali, unakuwa chawa wake. At the end of the day, akimaliza uongozi wake, ameretire, amefariki, you are no longer needed. Hautumiki tena kwa sababu alokuwa anakutumia, ulikuwa unatumia akili yake, alikuwa anatumia akili yako, ameshaondoka, hautambuliki tena. Kwa hiyo vijana tumekuwa mbilikimo wa akili, mbilikimo wa kufikiri. Hatufikiri tena, hatufikiri nini tufanye. Tupo kwenye migongo ya viongozi wakubwa. Viongozi wakisema hii miswada ni mizuri ipitishwe, hatufuatilii ina uzuri gani, imetatua changamoto ambazo zilikuwepo kwenye masuala yetu ya siasa, haijatatua. Lakini kwa kuwa mwenyekiti wako wa chama, lakini kwa kuwa UWT kiongozi wao mkubwa amesema ni mizuri, lakini kwa kuwa kiongozi wa chama fulani amesema ni mibovu, na wewe upo nyuma nyuma, kwa sababu unafikiria kupitia akili zao, haufikiri kupitia wewe mwenyewe. Na tumesahau kwamba sisi ndio tunaotakiwa kuleta mabadiliko. Mabadiliko yasipoletwa na vijana, wazee kilichobakia wao ni kuchuma kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya familia zao na watoto wao. Sisi ambao wazazi wetu sio viongozi, ambao wazazi wetu hawana nafasi, hatuna nafasi kwenye hayo mambo ambayo wenyewe wanachuma. Kwa hiyo inapaswa tujitafakari vijana, mpaka lini tutakuwa na udumavu wa akili? Mpaka lini ubinafsi wa viongozi wetu wakubwa utatutesa? Kwa nini hatuchukui vitu ambavyo wamevifanya Ukilinganisha vijana wa mwaka 1964 na wa sasa ni tofauti kabisa. Kwa hiyo vijana tunatakiwa tujifikirie kwa namna moja ama nyingine jinsi gani tunaweza tukajihusisha kwenye masuala muhimu ya nchi kuliko kuendelea kubase kwenye vitu ambavyo havina umuhimu, kuliko kuendelea kuwa na usimba na uyanga. Kijana asipoangalia mechi ya Simba yupo lazi aache kipindi darasani, ila Simba inacheza na Wydad akaangalie. Asante.
Asante sana. Japo nimeguswa na hii ulemavu wa akili. Ulemavu wa